Pia tuelekee hadi kaunti ya Kiambu huku tunaungana na mwanahabari wetu Abraham Gadesha ambaye naye anatuarifu wakazi wa Giathieko eneo bunge la Githunguri wamevamia pango la pombe haramu na dawa za kulevya linalojulikana kama Wamunyoro na kuwakamata watu watatu wanaodaiwa kuhusika na uhalifu ikiwemo vifo na uporaji. Wakazi wanasema eneo hilo limekuwa hatari huku vijana wakizama kwenye uraibu na kulazimika kuiba ili kupata hela za kulewa. Gadesha na maelezo kamili.
Wakazi wa Giathieko eneo mbunge la Githunguri wameandamana na kuvamia kijiji cha Wamunyoro ambako wameharibu pombe haramu na mihadarati.
Tumepata bangi gunia mzima. Hii hata si msokoto. Msokoto hapa imefika 1000 lakini iko chini ni gunia mzima. Tumepata chang'aa karibu mitungi 3 na tumepata wale vijana wanauza, na kuna mihadarati ingine hapa yenye hata hatuelewi ni nini. Tumesema watu wa hii kijiji ya Kianjogu hapa kwetu hatutaki watoto wetu kuuziwa mihadarati.
Mwenye anauzaga hizo vitu ametuona, akatoroka, akatupa pombe huko kwa kichaka, akatoroka, akaacha warefu wengine walikuwa hapa wawili, lakini tumemtumania ahamishe hii vitu yake, biashara yake huku, arudishe kwa Kairi. Hapa hatutaki mambo ya pombe ama ya chang'aa. Hii njia kuna wamama wanapitiaga wakienda kanisa, na hapa chini kuna kanisa na kuna Waruhu Farm, lakini hii njia kuna mwenye anaweza pita akiwa peke yake ama watoto. Watu wote wanaogopa juu wasikuje kunajisiwa hapa.
Serikali ifuatilie hii mambo kwa sababu vijana wetu hapana wasichana wetu kwa sababu ya hii pombe isa kabisa.
Kwa serikali inajenga mjengo wa County Aggregated Industrial Park, na unapata hata wale watu ambao wanafanya kazi hapo si wakaaji wa hapa. Na hiyo ni kwa nini? Kwa sababu vijana hapo wameharibiwa na pombe, hata zile opportunities zinatokea zinaweza kupatiwa watu huko nje.
Sasa wakazi eneo hili wakitaka idara zote kushirikiana ili kukabiliana na biashara hii haramu pamoja na utumiaji wa mihadarati. Abraham Gadesha, NTV Mashinani, kutoka Wamunyoro, kaunti ya Kiambu.